Kwa mara nyingine nakukaribisha katika Morning Bell ambapo nakusogezea vichwa vya habari kwa upande wa michezo wa magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, na mkononi mwangu na gazeti la Habari Leo na gazeti la Jamvi la Habari, Majira pamoja na Uhuru. Katika kurasa za mwisho nazungumzia katika kurasa za michezo. Tukianza na gazeti la Habari Leo katika kurasa wa michezo, Coastal Union ya hapa kuvunja rekodi Yanga. Habari hii ipo katika kurasa wa mwisho. Tanzanite yapewa kambi Zanzibar, Pablo hesabu kari kimataifa. Pia habari hizi mbili zipo katika kurasa wa mwisho kabisa katika gazeti hili. Kamati ya mashindano yatupiwa sakata la Sikazwe, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23. Simba Queens ya sajili wawili, habari hii pia ipo katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili, gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo. Gazeti la Jamvi la Habari katika kurasa za michezo, Shibobu kumng'oa mmoja ndani ya kikosi, habari hii ipo katika ukurasa wa 20. Ajibu akiri ana kazi kubwa Azam FC, habari ipo katika ukurasa wa 20. DTB yapania kuzipiku Simba na Yanga, habari ipo katika ukurasa wa mwisho katika gazeti hili, gazeti la Jamvi. Na tukienda kuangalia gazeti la Majira, refa michuano ya AFCON azua baraa, habari ipo katika ukurasa wa mwisho kabisa katika gazeti hili. Wadau wa kunwa na bodi ya ligi kuu, habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa mwisho katika gazeti hili. Gazeti la Uhuru katika kurasa za michezo, Yanga yavamia kibabe jiji la Tanga, habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho na inaendelea katika ukurasa wa 23. Kamati ya Kombe la Mapinduzi ya kunwa na Simba, Yanga na Azam, habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Mkude mchezaji bora Simba Sports Club, habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho katika gazeti hili. Gazeti la Mikel Arteta tambo kibao, habari inapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili. Na mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell, katika kurasa za nyuma, kurasa za michezo.